Mimi ndo nafsi yako uliyoikimbia.
Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Sema kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Sema kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
Simama hapo. Kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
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 Kanichome eh.
Ua la mlangilangi.
Sema kanichome eh.
Ua la mlangilangi dawa.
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 Sema kanichome eh. We Kidawa, kwa nini mimi naimba umenyamaza kimya? Ha. Huyo si Rusia huyo. Kidawa, yule ni Rusia na alishafariki miaka 2 iliyopita. Mama yangu we.
Vijola mshakata?
Mimi hata sijakata na dalili sina.
Wewe mwenzangu.
Mimi ndo hata sielewi shoga yangu. Nipo nipo tu hapo.
Tatizo yenyewe mmezidi kubaki nyuma nyuma. Mwenzie kijola nishakata kipo kwa fundi nimeenda kukitengeneza. Sina habaya mwenzenu aka.
Wewe mwenzetu mambo yako super, usitufananishe na sisi.
Nawaambia kila siku badanga hapo ko mkishinda kutumia mbinu nyingine mkadange ndio mjini saizi fasheni kwa wanawake.
Lakini si hata tujazoea hayo mambo. Hivyo vichwa vyenyewe vipo. Nikikwambia unitafutie vichwa utaki.
Vichwa vipo, sema tu wenyewe mnapenda kujiweka nyuma nyuma. Shauri yenu.
Aka hiyo mize yako mimi hata siwezi.
Ni baba ndo anayetoa hela hapa mjini.
Nafsi hii haijaja kwa bahati mbaya, inahitaji kurithi mwili ama kuuangamiza.
Ndugu yangu Kalala, ni nafsi gani hiyo unaizungumzia wewe?
Huyu binti hayuko sawa kabisa. Hayupo sawa.
He, shoga yangu.
Umenishtua wewe.
Usitaki kuniambia kama ile tukio lilotokea jana pale umeshalisahau na leo tena umekaa hapo hapo.
Ni sawa wapi? Na hapa kwetu nitafanyaje ndugu yangu? Hapa yenyewe mpaka naogopa kuingia ndani, umeme hamna humu ndani kwetu.
Umeme tena? Udugu wangu, nimekaa kule nyumbani, nimepasua kichwa. Yaani tukio lile la jana linaniumiza kichwa ujue. Najiuliza yule mtu ni nani? Maana ile jana nimejitahidi kukodoa pale jicho ili nimfahamu ni nani, imeshindikana.
Au nizidi mimi shoga yangu. Maana jana yani mzimu sio mzimu, jini sio jini. Yaani sijui msukule sio msukule, hata sielewi. Mpaka najiuliza au ni msukule umetoroka, lakini hapana. Jini hapana. Yaani hata sielewi kile ni kiumbe gani. Ni kiumbe cha ajabu hata. Yaani hapa ninaogopa na leo niko hivi peke yangu. Yule mdogo wangu katoka.
Mtaani kwenu kuna mambo aisee.
Maana mimi sijawahi hata kuona toka nihamie hapa ndo kwanza jana naliona lile jambo.
Yaani usiku, yani sijapata usingizi kabisa. Yaani najiuliza kile kitu, najiuliza yule mtu ni mtu gani? Mbona mauzauza?
Mpaka nawaza sijui msukule yule ametoroka, sijui vipi.
Mwenyewe linaniumiza kichwa ndugu wangu.
Ndio hivyo.
Haya udugu wangu, nilikuwa natoka zangu nyumbani naenda kuangalia hapo dukani kwa Muha Viungo. Nikaona sio vyema nije nikusalimie.
Haya sawa ndugu yangu.
Ah, ila pole kwa matatizo.
Haya.
Tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 1998 alizaliwa binti mmoja aitwaye Rusia. Wazazi wa Rusia walipata shida sana mpaka kuja kumpata binti huyo wa kuitwa Rusia, kwa sababu walikaa kwenye ndoa ndani ya miaka 15 pasina kupata mtoto. Mungu akaja kuwajalia na kumpata huyo binti. Uzao wa huyo binti ulikuwa ni wa maajabu sana, maana siku ambayo anazaliwa jua ilikamatwa na mwezi, kukatokea kiza kikubwa sana. Na yule binti kadri alivyozidi kukua, alikuwa ni binti mmoja wa maajabu sana. Alikuwa akiweza kufanya mambo ambayo binadamu wa kawaida hawezi kuyafanya. Hivyo basi, watu wenye husda, wenye roho mbaya, wakahitaji kumteketeza yule binti. Walimwinda kwa kitambo sana ili tu kumteketeza, lakini Mungu alikuwa upande wa Rusia. Baada ya binti yule kukua, alipotea. Ni miaka 2 sasa. Hebu niambie Rusia, ulipotea miaka 2 na umerudi hivi sasa. Je, umerudi kama nani?
Mimi sikufa, mimi sikufa, mimi sikufa, ila nafsi yangu, ila nafsi yangu, ila nafsi yangu.
Hey, Mungu. Vipi, uliniambia tangu asubuhi unakuja ila naona mpaka saizi kimya.
Umesema?
Naona uko sawa, ngoja niondoke.
Mimi ndo nafsi yako uliyokimbia. Na sasa nimerudi ndani mwako, nimerudi ndani mwako, nimerudi ndani mwako, nimerudi.